Amesema kuwa wapo baadhi ya watendaji na wananchi wasio waaminifu wanakwamisha kwa kiasi kikubwa mapambano dhidi ya vitendo viovu vinavyokithiri katika jamii.
Uhali ndiyo chanzo kikubwa cha kuendelea kupelekea shida hii ya haya makosa kuendelea kuwepo siku hadi siku. Sasa wote kwa pamoja tukisema hatutaki udhalishaji, hatutaki uhalifu wa dawa za kulevya, wizi wa karafuu na makosa mengine, ni jambo ambalo linawezekana.
Aidha, Kamishna Awadh amewataka maafisa wa jeshi la polisi kutojihusisha na vitendo viovu pamoja na kuagiza kuchukuliwa hatua kwa yote atakayeonekana kuwa ni kikwazo katika hatua za upambanaji wa utoaji ushahidi dhidi ya matendo maovu katika jamii.
Pale atakapoonyesha mwananchi yoyote kushindwa kutoa ushirikiano kwa lengo la kuwezesha kukwamisha hiyo kesi isiendelee, nimeelekeza pia mwananchi huyo naye tumkamate na kumshughulikia ipasavyo na nyinginezo. Unaelewana ndugu zangu? Manake tunataka kila mmoja atekeleze wajibu wake. Kumekuwa na kesi, watu wanakuja baadaye huko, yule mlalamikaji na baadhi ya watendaji ambao nao si waadilifu wanatengeneza vikao vya kujadili namna ya kuja kumaliza kesi za namna hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo litalisimamia kwa nguvu zangu zote.
Kwa upande wa washirika waliopata nafasi ya kuchangia katika mkutano huo, wameshauri njia mbadala za kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya vitendo vya kihalifu, ikiwemo kutoa taarifa za haraka katika ngazi za shehia. Ziara ya Kamishna Awadh kisiwani Pemba imekuja kufuatia kujitambulisha baada ya kuchaguliwa kwake na kuomba mashirikiano ya pamoja katika utendaji wa majukumu ya kila siku.